Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Fresh baba, mambo vipi?
Bwana, kama kawaida leo Mayele hajatetema, wananchi hamjatetema. Shida iko wapi?
Mayele hajatetema, wananchi hatujatetema, lakini kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, alhamdulillah, naweza nikasema hivyo. Lakini yote kwa yote tunasema hivi, Yanga bado ni timu bora, hata kama wao wanajiitwa kimataifa. Wa kimataifa wenyewe wako wapi? Wamefanya nini? Target hata moja, shoot on target hata moja. Hivi kweli wanajiitwa kimataifa? Unasema mimi wao wa kimataifa, wa kimataifa. Wa kimataifa gani? Hebu niambie bro, useme tu ukweli. Sawa bwana, sisi bado Yanga tunasema hivi, tutaendelea kupambana mechi zetu zote zilizobaki, tuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa pasipo kupoteza mechi yoyote, tuweke historia. Sawa bwana. Kwa hivyo tunachokisema hivi, tunawaomba viongozi wetu wa Yanga waendelee kuwasihi wachezaji wetu washikamane, wapambane, watuonyeshe kitu, kwa sababu mechi ya leo tulijipanga kuchukua pointi 3, lakini kama unavyojua tena dabi ni dabi. Sababu dakika 90 zimeamua, tumechukua pointi 1 na wao wamechukua pointi 1, sio mbaya. Tunajipanga mechi ijayo wapi? Kwa Mwasa Bwire. Na Mwasa Bwire tunampa salamu zake. Asione leo tumetoka sare akajiona kwamba yeye ndio yeye, kwamba Yanga ni mbovu. Yanga sio mbovu kakangu. Kutoka kwa sare leo sio kwamba Yanga ni mbovu. Sema Simba wana bahati. Huyo mganga ambaye walompata leo, yani wasimwachie. Huyo mganga walompata leo wasimwachie. Ila ninachowaomba Simba kokote waliko na viongozi wao pamoja na Ahmed Ally washinde mechi ya Pamba, tukutane tena nusu finali kombe la FA Azam Federation Cup. Nadhani umenipata brother zangu.
Okay. Kwa Kajala kama nakumbuka. Sister, mambo vipi?
Mambo poa, niaje?
Bwana, wananchi mnasema matokeo hamjalizika nayo.
50-50. Kwa sababu wenyewe walikuwa wanajiita wa kimataifa. Sasa wakasema hili ni kombe la mbuzi. How comes linawatoa jasho? Eh? Wanatoa huyu anaingia huyu, anatoa huyu, how comes? Wange relax. Au wangesema jamani tunawapa hizo point kwa sababu hilo kombe la mbuzi. Hii mwisho siku amekuja na tumeonyesha kitu. Tunaonyesha kuwa sisi hatutaki kufungwa na hatutaki kuwafunga. Yaani hatukutaka tu kuwafunga, lakini tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga, ila we don't want. Tulikuwa tutaonyesha tu kiasi cha nguvu ambacho tulichokuwa nacho. Hiyo ni kidogo tu ambacho tulikuwa nacho, lakini tungetaka kuwaonyesha, tungeonyesha kweli. Na kwenda nje ya nchi sio kuwa tu ndio uwezo mkubwa. No, we are here na tuna uwezo mkubwa. Ushashuhudia ni timu gani Afrika au nje ya Afrika au dunia nzima ambao toka msimu unaanza mpaka mwisho hujawahi kufungwa? Ushashuhudia?
Ninyi mnamaliza bila kufunga?
Achi, where? Nani atufunga? So tuna make history. So wajipange tena.
Hamjatetema leo lakini Simba wanatamba na beki wao Inonga. Wewe umemwonaje, unazungumzia?
Hatujatetema, lakini alikuwa na fight for extent na alisema kuwa ana ahadi nao na kiporo nao, lakini uliona namna walivyokuwa wanambana for sure. Hata mimi ningekuwa ni mimi nacheza pale ningechoka. Yani watu watatu wanne wana yani mpaka mtu anasahau kucheza mpira na mkaba mtu. How comes? Yani hiyo sio game. Ni namna gani wanamuogopa? Anayejua nyavu vizuri. So we are doing well, lakini isiwape kichwa sana. Tumehurumia, tusiwashushe kwa sababu ndio wametoka kwenye pressure na maumivu, kwa hatukutaka kuwapa maumivu tena. Yeah.
Wako nyuma kwa pointi 10, unawaambiaje kwenye mbio za ubingwa?
Kesho kutwa nakutana na Geita, na niwaambie tu Geita sio timu ndogo, sio timu ya kubeza. Geita iko vizuri. So wajipange tena. Yeah, kwa wamekutana na sisi tumehurumia, tumewapa shavu, tumedraw. So next time wajikaze. Yo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 07548470.
004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.